La Grand Falls ambalo ni kati ya miradi mikubwa tu ambayo inatarajiwa kutekelezwa chini ya mradi wa LAPSSET wa trilioni 1.5 unatarajiwa kujengwa katika kaunti hii ya Tharaka Nithi. Na serikali ya Uingereza inatarajiwa kufadhili ujenzi wa mradi huo pamoja na mengineyo. Na hata hivyo, wakazi wa Tharaka Nithi wanaotarajiwa kuhama makwao kwa ujenzi huo wameweza kuwarai wanakandarasi ili kutilia manani fidia. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mandhari ya mito inayopatikana katika kaunti ya Tharaka Nithi ni mojawapo ya vivutio vya kutajika hapa. Maporomoko ya maji ya Ikwa na Keboka ni vivutio kwa watalii kutoka kote nchini. Mtiririko wa maji kwa mito na chemichemi zinazojiunga na mto Tana pamoja na mandhari ya milima na mabonde na ardhi kubwa umepelekea eneo hili la Tharaka kuteuliwa kama eneo linalofaa kwa ujenzi wa bwawa la The Grand Falls, bwawa kubwa zaidi nchini.
Where the dam is built is the most fit in East Africa. Haingejengwa Nairobi, haingejengwa Kiambu, haingejengwa pahali pengine, inajengwa hapo because that is where it's fitting.
Bwawa hilo ni kati ya miradi ya LAPSSET inayotarajiwa kupanua biashara kati ya Kenya, Sudan na Ethiopia na kuwezesha wakulima.
Kama tutafurushwa kutoka Kamanyaki, tutapelekwa wapi? Tena huko tunapelekwa, bei ya mashamba iko juu kabisa.
Mradi huo unalenga kuwafikia unyunyuzaji maji mashamba ya ekari 400,000 pamoja na kuzalisha nishati kutoka kwa maji. Serikali ya Uingereza imedokeza kwamba ujenzi wa bwawa hilo unatarajiwa kuanza mwaka wa 2024 na kuchukua kati ya miaka 3 na 5 kukamilika.
It is going to create a microclimate na very many other benefits that come with the mass of water. We expect hotels to be built there. We expect water sports. We expect to attract a lot of tourists. But that is why we said, as you do the dam, His Excellency the President, let us first of all do other dams on the upper side.
Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Melita Oletenges, nachukua